Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Kama bado hujasubscribe channel yetu, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Habari ya kimichezo ambayo tunapenda kusogezea mezani leo ni kuhusiana na mchezo mkubwa wa ligi ya NBC msimu huu 2023 na 24, mchezo wa dabi ya Dar es Salaam ambao unazikutanisha klabu maarufu katika soka la Tanzania. Hapa tunazungumzia ni Azam Football Club dhidi ya Yanga Sports Club kutokea mitaa ya Jangwani, timu ya wananchi wenyewe. Mchezo huu ambapo taarifa hivi punde inaonekana mchezo umebadilishwa, utapigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 2:30 kwa saa za Afrika Mashariki leo hii tarehe 17 ya mwezi wa 3 2024. Ni Azam dhidi ya Young African, dabi ya Dar es Salaam, dabi ambayo ina mvuto kwelikweli kwa kipindi cha hivi sasa. E bwana, wewe kama ni shabiki wa Azam ama Young African na unaitakia timu yako ushindi, shuka hapo neno kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na mchezo wa leo jinsi utakavyokuwa, huku ukiitakia timu yako dua njema katika mchezo huu wa leo. Na zifuatazo ni baadhi ya takwimu chache katika timu hizi zilipokuwa zikikutana, Azam pamoja na Young African. 8 Yanga dhidi ya Azam zimekutana mara 31 kwenye ligi kuu toka mwaka 2008, na huu ni mjumuisho wa takwimu zao kwa ujumla. Kwenye michezo 31 Yanga ameshinda michezo 13, Yanga ametoa sare michezo 9, Yanga amepoteza michezo 9, Yanga amefunga magoli 41, Yanga ameruhusu magoli 37. Kwa upande wa Azam Football Club kwenye michezo hii 31 ambapo zilikutana timu hii tangu mwaka 2008, Azam ameshinda mara michezo 9, Azam Football Club imetoa sare michezo 9, Azam Football Club imepoteza michezo 13, Azam Football Club wamefunga magoli 37, lakini Azam Football Club hao hao wamepoteza au wameruhusu magoli 41. Na hizo ni takwimu za Yanga dhidi ya Azam Football kwenye michezo ya ligi kuu pekee tu. Na nani leo ambao unadhani atashinda? Shuka hapo na kutoa maoni, toa maoni yako, ni nani ambaye anaweza kaibuka na ushindi katika siku hii ya leo katika mchezo mkubwa wa dabi ya Dar es Salaam katika dimba la Benjamin William Mkapa. Na mara baada ya taarifa hizo kuwa zimetoka, ndugu Haji Sunday Manara aliweza kufunguka katika moja ya mitandao ya kijamii kuhusiana na mchezo mkubwa wa leo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, akiitakia dua yake njema klabu yake Young African katika mchezo huu wa leo. Manake ni mchezo muhimu kwa Young African, mabingwa watetezi hao wa kombe la ligi kuu Tanzania bara msimu huu 2023 na 24. Ameandika hivi katika moja ya mitandao yake ya kijamii kuhusiana na mchezo mkubwa wa dabi ya Dar es Salaam. Always game yetu, akimaanisha kwamba mara zote mechi yetu na Azam Football Club huwa ni very tough, no mara katika siku za karibuni tumekuwa tunapata matokeo mazuri dhidi yao, na tunajua leo watakuja na nguvu kubwa ya kutaka kubadilisha upepo, na inawezekana kuwa mechi ngumu zaidi kuliko nyingine zilizopita. But we are young Africans, we are defending champion, we are on the top of the table katika hii ligi, na tuna wachezaji wenye quality kubwa ya kutupa furaha usiku pale kwa Mkapa, akimaanisha kwamba sisi ni Yanga, mabingwa watetezi, na tupo kileleni mwa msimamo wa ligi kuu, na tuna wachezaji wenye uwezo mkubwa au wenye ubora mkubwa wanaoweza kutupa furaha usiku wa leo katika dimba la Benjamin William Mkapa. Yes, hizi ndizo mechi za ubingwa sasa, ndio mechi zetu hizi wanayanga. Tunaiheshimu sana Azam, lakini inabidi watusamehe tu, ukizingatia leo ndio tunaingia theluthi ya mwisho ya idadi ya mechi za ligi kuu. All the best my team, na msituharibie Ramadhani yetu na funga zetu. Inshallah ikawe heri kweli, ikawe heri kwa wananchi. Huo ndio ujumbe wa ndugu Haji Sunday Manara akiitakia timu yake Young African ushindi katika mchezo wa leo wa dabi ya Dar es Salaam utakaopigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 2:30 usiku. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako? Ni timu gani leo itakuwa mbabe wa mwenzake? Nani ataibuka na ushindi katika dabi ya Dar es Salaam? Shuka hapo na kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na mchezo huu wa leo ambao utapigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ikumbukwe kuwa mechi ya leo ni mechi ya 20 Kwa upande wa Young African, lakini kwa upande wa Azam ni mechi ya 21. Na katika msimamo wa ligi Young African anaongoza ligi kwa jumla ya pointi 52, huku Azam ashika nafasi ya tatu akiwa na pointi 44 nyuma ya Simba. Na kama Yanga atafunga leo basi atafikisha pointi 53, au kama Azam atashinda basi yeye atafikisha pointi 47 katika mchezo wake wa leo. Shuka hapo kutoa maoni, toa maoni yako na mimi nitakuja kuwapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.